Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema nyingi ambazo kwamba anatuneemesha sisi Waislamu. Miongoni mwa neema, tuko katika masiku ambayo kwamba yeye mwenyewe.
Unakuwa muuaji, si yeye anakufa. Mpe maiki.
Wewe unakuwa muuaji.
Lakini si nani?
Umeua nani?
Si nani?
Umeua nani?
Si nani?
Umeua nani?
Si nani? Ndacha, usiondoke. Ndacha. Ndacha. Sikiliza. Ndacha, rudi kwa meza. Usiwe mjanja. Usiwe mjanja.
Tayari sana.
Rudi mezani.
Kile nataka hivi. Hivi mimi nikikuchukia wewe.
Wapi ule mchungaji mwingine kwanza?
Sikiliza.
Usiondoke rafiki yangu mwenye tai.
Mimi nikikuchukia wewe, mimi ndio nakuwa nimeua nani?
Ehe. Muuaji. Umeniua.
Wewe, si ndio?
Nimekufa.
Nimekuua wewe.
Nimekufa.
Nimekuua wewe kwa kunichukia, kwa kukuchukia wewe.
Ehe. Ehe.
Kwa hivyo tayari uko hai, lakini nimekuua kwa kukuchukia.
Ehe. Ehe. Ehe.
Kwa hivyo Yesu kwanza walimchukia, wakawa wamemuua.
Eh. Ehe. Wamemua.
Alafu kitu ya pili,
Subiri, hebu subiri, usipige makelele. Kidogo Ndacha, Ndacha kidogo.
alafu sikia, alafu
Hebu kidogo kwanza Ndacha. Mpatie maiki Omari. Ayubu 34:37. Sio yako Ndacha. Ukifurahia sana Ndacha amekufurahisha, sema haleluya amen. Makofi saidi. Haleluya. Haleluya. Imetosha. Alafu wewe mama, kwenyu kama ni Murang'a ama Nyeri, kuwa na heshima mbele ya wazee. Kama unakalia bwana wako kwa nyumba, hiyo ni huko.
Kabisa.
Hapa lazima ufuate taratibu za muhadhara.
Kabisa.
Ndio nakwambia hivyo, hapa lazima ufuate taratibu. Sijaona mama mwingine hapa anarukaruka kama wewe. Ndacha ameshakwambia tulia. Kwanza umekosea Biblia kwa kushuka nywele, ninasema usishuke. Huko tunakuja. Teremka.
Ayubu 30 na ngapi mwalimu wangu?
34:37. Fanya faster.
34
Ehe. 37.
37 inasema hivi: Kwani huongeza uasi juu ya dhambi zake, apigaye makofi
Ehe. Ndio. Safi. Sikiliza wewe ukipiga makofi.
kati yenu na kuongeza maneno yake kinyume cha Mungu.
Ndio. Unaona ukipiga makofi unapata dhambi. Sema haleluya. Wakristo, God is good all the time. Mpe Ndacha. Ndacha, naomba kabla uondoke, naomba kitu moja.
naam,
Tukubaliane. Wewe umesema Yesu alikufa, si ni kweli?
ndio.
Aliyemuua ni nani?
Sio mimi nasema.
Ndio nauliza wewe sasa. Wewe.
Unauliza nani alimuua? Nani alimuua Yesu?
Ehe.
Matendo ya Mitume 2:23.
Mpe vizuri. Sasa hivyo ndio tunamaliza, tunaenda sasa vizuri sasa. Alafu mimi usinikimbie, mimi nakuelewa. Si umeona dada amenielewa, anashuka nywele anapinga Biblia. Teremka.
Matendo ni ya Mitume 2:23 inasema, mtu huyo alipotolewa kwa shauri la Mungu
Ehe. Ndio. Ndio.
lililokusudiwa kwa ajili ya kujua kwake tangu zamani, ninyi mkamsulubisha kwa mikono ya watu wabaya, mkamuua.
Ehe. Ndio. Ehe. Mpe. Ehe.
Uliniuliza nini?
Nilikuuliza aje, aliyeua Yesu ni nani?
Umejibiwa na andiko, hujajibiwa?
Na hiyo imesema ni watu.
Sasa ulikuwa unataka nikujibu na nini?
Kwa sababu kazi ya kuua ni ya nani?
Sio asome andiko.
Soma.
Rudia andiko hapo.
Soma. Mimi nakuuliza kazi ya kuua ni ya nani?
Kwanza umeniuliza swali.
Ndio nakuuliza.
Nani walioua Yesu, si ndio?
Nimekuuliza aliyeua Yesu ni nani?
Kwanza sikiliza, kwa mujibu wa Qur'ani wenye kuua ni Allah kwa ajali iliyowekwa.
Kwani kwa Biblia? Kwa Biblia?
Kwa hivyo hata watu wakianguka kwa barabara, Allah ndiye anaua wao. Na hiyo gari itaanguka.
Sawa. Nauliza hivi, maiki ni sawa.
Sasa sikia kwanza. Wewe swali ya kwanza umeniuliza hivi. Wewe umeniuliza swali, nani aliyemuua Yesu, si ndio?
Ndacha bora usiongee maiki. Nakauliza hivi.
Nikatoa aya inasema nyinyi mkamuua kwa mikono ya watu wabaya.
Wabaya. Nikakuuliza vipi? Wewe ukasema kwa mujibu wa Qur'ani Allah ndiye anafanya nini?
Ndiye anaua.
Na kwa Biblia nani anaua?
Nani anaua? Kwa Biblia. Kwa hivyo kama Allah ndiye anaua,
Sikiliza swali.
ninajibu. Kwanza saa hii shetani, Allah anakuwa shetani saa hii.
Jibu. Subiri, huko ni kwingine.
8:44 Yohana. 8:44 Yohana.
Huko ni kwingine tunaenda.
Kwa Qur'ani Allah ndiye anaua.
Subiri Ndacha. Ndacha.
Kwa Biblia shetani ndiye anaua.
Mpe huyo.
Kwa hivyo Allah ni nani?
Mpe huyo. 32:39. Unakimbia wewe. Kataa hiyo, hujawahi kuiona. Ndacha wewe ni mjanja na nitapigia Churchill leo jioni. Thursday uko Churchill.
Mwalimu wangu, kitabu gani hiyo?
Ndio Kumbukumbu la Torati.
Kumbukumbu ni Torati.
Wewe mambo ya Allah kando, hapa nimekuuliza aliyeua Yesu ni nani? Kwa sababu kazi ya kuua ni ya Mungu. Yaani utake ndivyo hivyo, usitake ndivyo hivyo. Mungu Hautoki. Sikiliza.
32 ngapi?
39.
39. Aya inasema hivi.
Ndio.
Inasema fahamuni sasa ya kuwa mimi na mimi ndiye, wala hapana Mungu mwingine ila mimi.
Fanya fasta kijana. Safi. Ndio. Msafi. Ndio. Safi.
Naua mimi, naua mimi.
Ati ipe. Biblia inasema nani anaua?
Hapo imesema Mungu anaua.
Ala, kumbe kazi ya kuua ni ya nani?
Kulingana na hiyo andiko imesema ni Mungu.
Sasa wapi Mungu kamuua Yesu? Kwa sababu hiyo ni kazi yake.
3:55 Qur'ani. Tatu, sikiliza sasa, yaani umeingia ndipo sasa.
Si mimi sasa mimi nimeongea, sinasikiliza.
Sikiliza. Sasa mimi naomba hivi. Hii ni Qur'ani gani hii?
Ni baruani.
Haya, nichukulie hii. Chukua hii, chukua hii, chukua hii.
Hii ni moto wa Afrika wala Afrika ile.
Chukua hii.
Soma.
Sasa yaani ninakuzika leo.
Nizike.
Yaani leo umezikwa.
Nizike.
3:55.
Wewe mimi gani? Hebu kwanza chukua maiki Omari usome andiko. Kunja ngumi Muislamu. Kohoa kidogo. Takbir!
Allahu Akbar.
Kubali Mungu ndiye anaua na ulikuwa unaongopea.
Hatari.
Uongo hadharani. Teremka na andiko.
Haya, 3:55 Qur'ani.
Ameshamaliza mada, akasema Mungu ndiye ameua.
Ashamaliza.
Sasa wapi Mungu kamuua Yesu? Qurani isemi kamuua, msomee.
Aya 3:55 inasema pale Mwenyezi Mungu aliposema, ewe Isa, mimi nitakufisha na nitakunyanyua kwangu.
We Isa, ndio. Ndio. Ndio.
Mimi nitakufisha.
Ndio.
Mimi nitakufisha. Nani anamfisha?
Allah.
Allah. Ni nini maana ya kufisha?
Mpe huyo 6:60 Qurani.
6:60 Qur'ani.
Ndio. Ndacha kakubali. Rudi 6:60. Huyo Yesu kwa Qurani na wewe unasema Yesu ni Mungu wako, leo amekufa. Inna lillahi.
Wa inna ilaihi rajiun.
Teremka.
Aya 6:60 inasema hivi.
Ndio.
A'udhu billahi minash shaitani rajim.
Safi.
Bismillahir rahmanir rahim.
Safi.
Inasema naye ndiye aliyekufisheni.
Rudia.
Inasema naye ndiye aliyekufisheni.
Ndiye. Ndiye anayekufisha. Rudia vizuri.
Inasema naye ndiye anayekufisheni.
Ndiye Yaani
Inasema anayekutieni usingizini.
Mpe.
Umejibu swali?
Nimejibu kufishwa ni kufanya nini?
Imesema anayekufisheni, anayekutia usingizi.
Ndio. Kwa hivyo kufishwa ni kufanya nini?
Sawa eh? Kwa hivyo sikiliza kidogo. Kwa hivyo anasema ewe Isa, mimi nitakufisha na nitakuleta kwangu.
Ndio.
Nini kinaanza?
Kufishwa.
Alafu analetwa kwake.
Ananyanyuliwa.
Sawa eh?
Ndio.
Haya, Qur'ani 2:240.
Kwa hivyo hiyo tumefunika.
Hapana, ni hapa hapa tufunike.
Haya, twende.
Somea hiyo.
Hiyo ni maana ya kwanza ya kufisha.
Habari hii.
Hiyo ni maana nyingine. Twende. Ndacha huko anayekuweni ndiye anayekufisheni. Msomee. Huko kwote tumekaa. Twende.
Aya 2:240.
Sasa ya Isa ndio tunaongelea. Kufishwa ya Isa ilikuwa gani? Twende.
Amefia kwa bahari kubwa hii.
Haezi anazama huyo kuogelea kwa bahari na tai na suti. Teremka kijana.
Hatari sana. Aya 2:240. Aya nasoma kama ilivyoandikwa, inasema hivi.
Fanya haraka, Ndacha ana mahali anakimbia.
Anakimbia mahali. Aya inasema hivi.
Ndio.
Na wale waliokufisha, wanaofishwa, wanaokufa miongoni mwenu.
Mpe.
Wale wanaofishwa wanafanyaje?
Wanaokufa miongoni mwetu.
Kwa hivyo kuna maana mbili ya ya kwanza, ya pili ya kutolewa roho.
Ya kufisha, kulala, kutolewa roho.
Kwa hivyo Yesu, sikiliza sasa, tuko hapa.
Sasa tunaongelea ya Yesu, kufishwa ya Yesu.
Sasa tuko hapa. Na sasa hapa tunaenda kisomi.
Safi.
Naomba nukuu yoyote ama hadithi ya Mtume inayosema Yesu alikuwa amelala. Sawa eh? Yesu alikuwa amelala akipaishwa mbinguni. Anasema ini mtawafika walafyuka ilaya, mimi nitakufisha na nitakunyanyua kwangu.
Wala
Sawa eh? Kwa hivyo ili kufisha iko hapa katika Qur'ani, jina kufisha ni mara 25, limetumika mara 23 kwa kukua, kukufa, kutoa roho.
Ndio. Ndio. Lakini tunaongelea Yesu.
Mara mbili peke yake limetumika tu kulala.
Ndio naongelea sasa ya Yesu.
Sasa katika hii 3:55 ni kufa, mimi nitakuua na nitakunyanyua kwangu.
Umetoa wapi hayo maneno?
Nisomee hii.
Haya, rudia. Msomee.
Soma hiyo.
Haya.
Sasa tuache hii. Tuone hapa kama utaweza kulala.
Haya, soma.
Hapa ukileta kulala unanisilimisha saa hii.
Ampe huyo.
Haya, 3:55 hapo.
Ukisilimu nani aende motoni?
Hatari.
Fanya fasta.
Aya 3:55 inasema, kumbukeni Mwenyezi Mungu aliposema, ewe Isa.
Ndio. Ndio.
Nataka usikilize tu kwa makini. Inasema kumbukeni Mwenyezi Mungu aliposema, ewe Isa, mimi nitakutimizia muda wako wa kuishi, hawatakuwa hao maadui.
Ndio. Ndio. Safi. Ndio. Sawa? Mpe maiki anataka.
Neno ambalo nalitafuta hapo, nitakutimizia muda wako wa kuishi.
Kwa hivyo kufisha ni kutimiziwa muda wa kuishi. Ukitimiziwa muda wa kuishi utakuwa hai.
Tunaongelea mambo ya kufishwa kwa Yesu.
Wewe
Subiri. Subiri Ndacha. Rudia tena.
sikiliza, rudia andiko.
Rudia. Rudia andiko. Ndacha ni mjanja. Unajua hao wanamjanja. Ndacha mjanja huyu.
Sasa
Huyu tumekaba na yeye, kwani ni mara ya kwanza kutoa hilo andiko? Teremka.
inasema
Tumesikia mpaka ilovika ileia. Ndacha huyu ni rafiki yangu, sisi tumefanya mihadhara. Kwa hivyo wewe useme anajua nikimuuliza. Tunaongelea hapa kufishwa kwa Yesu.
kabisa.
Kupi? Ni kufa ama ni kunyanyuliwa kwa Mungu?
Sikiliza ndugu yangu, mimi nimefanya hivi, aya hiyo hiyo nikaitumia kwa Farisi.
Hiyo moja.
Farisi akaleta tafsiri nyingine, akasema wewe Isa, nitakutimizia muda wako wa kuishi.
Akusemaje? Hawa?
Sasa hivi hiyo kwanza hawataua hakuna kwa Qur'ani.
Haya, tunaenda na Kiarabu. Tunaenda na Kiarabu hiyo haya.
Hiyo ukisoma kwa Kiarabu, sikiliza hiyo maneno ya kusema hawatakuwa haipo.
Haya, ni gani iko?
Sasa sikiliza ndugu yangu, ile maneno kutimiziwa muda ya kuishi, sikiliza, si ndio?
Na Kiarabu. Kwa Kiarabu. Rudia tena. Ini mpe Ndacha. Mpe. Soma hiyo na Kiarabu.
Hata hajui Kiarabu huyu, huyu hajui.
Wewe. Wewe.
Mimi wacha tusome hapa Kiswahili.
Mpe maiki.
Sikiliza, wacha uongo bana, wacha mimi nisome hapa.
Mpe maiki asome. Mpe asome. Kwa sababu original tafsiri, original script ya Qur'an wewe unajua ni Kiarabu.
Unapotea, unapotea ukweli wewe.
Haya, soma.
Andiko linasema hivi,
Tunarudi kwa Kiarabu leo.
sikiliza, iko wapi?
Iseme alikufa. Iko hapo. Haijaenda mbali.
3:50 na ngapi? Na 5. Kumbukeni, sikiliza, kumbukeni Mwenyezi Mungu aliposema, ewe Isa, mimi nitakutimizia muda wako wa kuishi. Mtu akitimiziwa muda wa kuishi, jibu swali kwanza, jibu tu, nitamaliza.
Umaliza andiko. Maliza. Maliza ndio jibu. Maliza.
Hawatakuwa hawa maadui, hawatamuua na Yesu hawatamuua na wao maadui, lakini yule sikiliza, hawa hawatamuua, hawa maadui hawatamuua.
Kumbe hao maadui hawataua nani? Nani huyo? Kumbe Yesu hatauawa na nani? Kumbe Yesu alikufa ndani ya nini? Nasikiliza. Nani hao? Akina nani?
Wewe ni mtu wa wapi? Hapa inasema hivi, hawatakuua.
Sasa unaniuliza mimi ni mtu wa wapi na mimi ni mtu wa hapa Githurai?
Sikiliza, hawatakuua hawa maadui.
Maadui wataua nani?
Kwa hivyo maadui hawatamuua, lakini hawataua Yesu, lakini Allah atamtimizia Yesu muda wake wa kufanyaje?
Wakuishi.
Kwa hivyo Allah ndiye atamuua nani?
Wapi Allah kamuua Yesu?
Wapi Allah kamuua Yesu? Qur'ani 5:117.
Soma. Soma. Yaani leo umekubali Mungu wako ni dhaifu wala wala Mungu wetu. Inna lillahi takbir.
Allahu Akbar.
Soma hiyo.
Kwanza wewe huwezi kukaa kwa mada moja.
Tunaamini nasema.
Kama wewe ni mwalimu kweli, kaa kwa mada moja. Wewe kidogo, wewe unakuja unasema Mungu wako kafa.
5:117.
Sikiliza.
Mimi.
Kwanza Allah alikufa na hajawahi kufufuka mpaka saa hii.
Sawa, ni sawa, mpe mic.
Afadhali Yesu alikufa akafufuka.
Sawa, mpe mic. Asome.
Kwa hivyo siende hapo, nitakupa haya.
Sawa.
Allah alikufa zamani.
Sawa. Utanipa? Utanipa nikikuitisha unipe.
Sikiliza. Wewe nitakupa.
Haya, mpe asome.
Sasa sikiliza. Umeniuliza wapi Yesu kauawa na Allah?
Nimeuliza wapi Allah kafanya nini?
Kamua Yesu.
Mpe maiki asome.
Aya 5:117 hapo.
117. Mpe asome. Mpe asome.
5:117
Yaani leo umekubali hayo maneno. Teremka kijana.
inasema, sikuambieni lolote ila yale ulioniamrisha.
Safi. Anataka.
Ya
Nani huyo anaongea?
Ni Yesu. Anaongea lini? Haya, twende. Mimi nakujibu kashi ukiniuliza, lakini wewe unataka kunipeleka hivi ya nini? Twende.
Inasema sikuambieni lolote ila yale ulioniamrisha, ya kwamba mwabuduni Mwenyezi Mungu Mola wangu na Mola wenu, na nilikuwa shahidi juu yao nalipokuwa nao, na uliponikamilishia muda wangu, wewe ukawa mchungaji juu yao.
Ndio. Safi. Ndio. Ndio. Safi. Ndio. Ndio. Muda. Ndio. Anataka mic.
Sikiliza sasa hapa. Nilikuwa nao uliponikamilishia muda wangu wa kuishi, si ndivyo eh?
Ndio. Ndio.
Kwa hivyo Allah alimkamilishia Yesu muda wako wa kufanyaje?
Hakuishi.
Na ukikamilishiwa muda unafanyaje?
Na hiyo mambo ni ya siku gani?
Unafanyaje?
Subiri Ndacha. Mimi najibu. Ndacha, maiki ni yako. Subiri kidogo, maiki ni yako, usirudishe maiki.
Ni yangu
Andiko hiyo Yesu anasema maneno hayo ni siku gani? Subiri, Subiri Ndacha.
mimi. Nimesoma. Sikiliza, si nimesema, si unaniuliza wewe, umeniuliza ni wakati gani?
Mimi ndio naongea nawe Ndacha. Nisikilize vizuri. Rudia andiko kwanza. Rudia kwanza.
Kwa nini sikujibu?
Ni wakati gani?
Kwa saa hiyo yeye tunaongea na wewe.
Ni wakati gani hapo?
Sikiliza kwanza, saa hii tunaongea na wewe. Yesu yuko wapi?
Yuko wapi? Peponi.
Ako kwa Allah, si ndio? Si wako na Allah? Sasa ni saa hii anaulizwa, ati Yesu ako na Allah?
Wapi Yesu wako na ala? Wapi Yesu wako na ala?
Si ako mbinguni?
Lakini ala yuko mbinguni.
Ako wapi?
11:7, mpe huyo. Kwanza ukosa kabla kwamba hujanipoteza kwanza, tunaenda huko 11:7 Qurani wewe unaijua. Ngoja kidogo ndani.
Sema Allah yuko mbinguni.
Ngoja kidogo. Wewe usinikimbie kwanza. 117 rudia.
Sikiliza, huko tunakuja kutafuta hala mahali yako, na Mungu wa Biblia pia tunamuuliza kama ako mbinguni, tujue ukweli. Kwanza rudia hiyo andiko, alafu nijibu swali langu kidogo tumalize.
Kabisa.
Rudia.
Inasema hivi, sikuambieni lolote
Ehe, mpe hiyo maneno. Isa anaongea siku gani?
Wakati yako na ala.
Siku gani?
Saa hii yako kwa ala.
Mpe maiki huyo, anzia 116. Mjanja kweli.
mjanja.
Sikiliza vizuri hiyo. Hiyo ni maneno ya kiyama. Kiyama, Yesu yuko mahakamani, amesimamishwa na ala, anaulizwa, wewe kijana Isa, wewe ndio uliambia watu wa kuabudu. Hebu anza 116.
Aya 116 inasema
Sikiliza vizuri wewe, na utapiga mchuzi wa hiyo 117 tummalizie.
hivi, audhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim.
Ehe. Safi. Asante.
Inasema nakumbukeni Mwenyezi Mungu atakaposema.
Ehe. Mpe. Na kumbukeni Mwenyezi Mungu atakapo wakati gani?
Atakaposema. Wakati atakaposema.
Wakati gani?
Kwani sasa hasemi?
Mpe maiki huyo.
Si Qur'ani sikiliza.
Mpe maiki, mpe maiki.
Hii Qur'ani.
Mpe maiki Ndacha.
Kwani iliandikwa saa hii?
Mpe maiki asome. Unajua umekwisha. Sasa Ndacha, unachobisha ndicho nini? Unachobisha ndicho nini?
Hatari.
Habari hizo subiri kwanza. Habari hizo ziko siku ya kiyama. Maliza andiko.
Inasema nakumbukeni Mwenyezi Mungu atakaposema,
Ehe. Future tense, wakati wa mwisho Mwenyezi Mungu atakaposema nini?
ewe Isa bin Maryam, je, wewe uliwaambia watu nifanyeni mimi na mama yangu kuwa waungu badala ya Mwenyezi Mungu?
Wewe Yesu wewe. Je? Ndio? Teremka.
Ina aseme Nabii Isa,
Ndio. Hiyo siku Yesu ndiye anasema, anasemaje?
aseme Nabii Isa.
Ngoja. Ehe.
Ni kama anakubali Dacha, anasema sawa.
Ehe. Ehe.
Aseme Nabii Isa, wewe umetakasika na kuwa na mshirika, hainijuzi mimi kusema ambayo si haki, si haki yangu kusema kuwa ni uongo.
Ndio. Safi. Ndio. Maliza. Ndio. Safi.
Inasema kama nalisema bila shaka ungalijua.
Sikiliza Ndacha, Yesu anaambia Mungu kama ningesema hayo maneno wewe ungejua. Yesu yuko mahakama, yani wapo utoki. Maliza.
Inasema unayajua yaliyomo nafsini mwangu, lakini mimi siyajui yaliyomo nafsini mwako.
Ehe. Ndio. Safi.
Hakika wewe ndiye ujuaye mambo ya ghaibu.
Ndio. Wewe Allah ndio unajua mambo yote ya siri.
Inasema sikuambii lolote
Ndio. Sasa Yesu ukatoa hiyo andiko, Yesu sasa ndiye anajibu Mwenyezi Mungu anakwambia, amwambia Mwenyezi Mungu, sikuambia lolote kina Ndacha.
ila yale ulioniamrisha.
Sasa piga mchuzi wa hiyo aya.
Mchuzi wa hiyo inasema Makadiani katika aya walioifanya kuwa ni aya ya 118 wamefasiri makusudi hivi: ulipofisha kuonyesha kuwa Nabii Isa kafa.
Ehe. Safi. Ndio. Ndio. Ehe.
Inasema na tumeisema habari hii kwa urefu katika aya 56 sura Al-Imran juzuu.
Ndio. Ndio.
Inasema na tunataka humo kuwa wanavyuoni wanasema kuwa tamko la tawafa
Ehe. Ndio. Nini? Sikiliza wewe Ndacha, jina tawafa ama tamko jina tawafa
sio maana yake ya asili kutoa roho anayo.
kufanya nini? Mpe. Kumbe jina tawafa asili yake si maana kutoa nini?
Mimi sasa umenienda kwa tawafa na mimi nilikutolea aya ile ya tawafa tulikuwa tumemalizana nayo. Sikiliza kwanza.
Asili.
Sikiliza. Sikiliza kwanza. Wewe umesema ni siku ya kiyama.
Aha.
Hiyo siku ya kiyama Yesu atasema
Eh. Eh.
uliponikamilishia muda wangu wa kuishi, uliponikamilishia muda wangu wa kuishi.
Uli? Eh. Ulikuwa wachungaji juu yangu.
Sawa eh?
Eh.
Sasa hii kutimiziwa muda wa kuishi ni nini?
Eh. Ni kufishwa alifishwa.
Si kufa.
Ah. Eh, toa ala mali alimuua Yesu.
Kwa hivyo Yesu hatawahi kufa, hajawahi kufa.
Eh. Ah ah. Sasa vile umekuja vizuri. Yesu
Hata hajakufa, hatawahi kufa.
atakuja kukufa, lakini kwa masemi hajakufa.
Naomba andiko moja tu, Yesu atakuja kukufa.
Aha. Aha, mpe huyo. Mpe huyo. Sikiliza vizuri. Tunaenda taratibu. Kulu nafsi dhaikatul maut. Mpe Ndacha. Yesu ako na nafsi ana.
Nimekuuliza swali gani?
Ndio najibu wewe, kwani nisikilize, usiwe mjanja.
Ana nafsi.
Ndacha, usiwe mjanja.
Ndio. Ana nafsi.
Kumbukania maelewano yangu na wewe.
Ana nafsi. Ana nafsi.
Aha, na Mungu anasema kila nafsi.
Itaonja mauti.
Kwa hivyo Yesu ataonja sasa.
Mauti. Sasa swali nauliza. Anasema mtafia humu. Tunafia wapi?
Humu.
Na Yesu saa hii ako wapi?
Hata
Peponi.
Na tunafia wapi?
atakuja kufia.
Duniani.
Ndio tunaenda wapi?
Peponi.
Kwa nini Yesu ako huko na hajakufa?
Haya, mpe huyo 43:61. Fanya haraka kijana.
43:61.
Fanya haraka.
A'udhu billahi minash shaitani rajim.
Safi.
Bismillahir rahmanir rahim.
Ndio.
Aya kitabu inasema hivi.
Kashakubali Yesu atakufa wakati ujao. Sasa mbona Yesu ako mbinguni na atakufia duniani? Twende.
Aya 43.
Aha. Fanya haraka, namuona mwalimu wangu hapa anatamani kweli. Fanya faster.
60 na ngapi mwalimu wangu?
63 nzuri ama 61 anzia.
Aya 61 inasema, na kwa kweli yeye Nabii Isa ni alama ya kiyama, aya kuwa kinaanza kukaribia, msikifanyie shaka.
Ehe. Ndio. Safi. Kwamba ndio mpe. Muhammad anaambiwa sisi tujue kwamba Isa karibu kukuja kwake ni dalili ya nini?
Yesu ndiye dalili ya alama, sio dalili.
Kwamba inakaribia. Alama ya
Hapa inasema alama. Kwa hivyo Yesu ni alama ya kiama,
kwamba ina kina
kinakaribia. Kwa hivyo Yesu ni alama ya nini?
ya kiama moja kati ya zile Mungu ametutajia.
Hapo inasema tu hiyo. Hapo inasema mingi.
Anasema hivi.
Hapa inasema na kwa kweli yeye Nabii Isa ni alama ya kiama kuwa kinaanza kutukaribia, msikifanyie shaka na nifuateni.
Ninasema inasema hiyo. Ehe. Kwamba ehe. Ndio. Na ehe.
Hii ndio njia iliyonyooka. Sasa mimi nikakuuliza swali, wapi andiko linalosema Yesu atakuja kufa?
Ndio nikakujibu kulu nafsi.
Wewe umesema kila nafsi itaonja mauti.
Jibu kwanza, jibu kwanza.
Sikiliza, umetoa aya, kila nafsi itaonja mauti, na Yesu anana.
Jibu kwanza na. Sasa ana nafsi.
Kwa hivyo alioja,
Asi alionja hata
alioja, tunakufia wapi? Sikiliza, sikiliza, tunakufia wapi?
duniani, peponi.
Na Yesu yuko wapi? Kwa hivyo alioja nini?
Wa bado rudia. Mpe maiki, mpe maiki. Rudia, rudia, rudia.
Wakristo, Bwana Yesu asifiwe.
Ehe.
Watu wangapi wanasema mjadala iendelee? Alafu kesho tupatane hawa watu hapa hapa. Sasa mimi naomba ndugu yangu, nilikuwa naenda.
Kabla hujaondoka na kuomba kitu moja.
Nilikuwa naenda.
Nakuomba kitu moja.
Sikiliza kwanza.
Ndio nasikiliza.
Mimi nilikuwa naenda bwana, ndugu yangu, hata nimegojewa na wale wananigoja bwana, wanashinda nimeenda wapi.
Najua. Najua.
Sasa ninakuomba tu unikubalie twende.
Nimekuomba.
Alafu kama unanihitaji tena mimi nitakuja, utanipigia simu.
Nitaongea na makuhani tutakupigia.
Kwa hivyo nikubalie niende.
Sasa kabla ndio, lakini mbona hujanijibu swali dogo?
Swali gani?
Yenye nilikuuliza Yesu huku kwa matendo wanasema walimuua wakampeleka wapi?
Gani? Mimi nishakujibu.
Hujanijibu.
Nimeshakujibu. Nimekwambia hivi, kifo cha kwanza ulisema hivi.
Nilikuuliza aje? Nilikuuliza aje?
Kwanza kuna 27:46 Yesu yuko hai msalabani, na kuna Matendo ya Mitume 39 ambaye Yesu walimuua ndio wakamsulubisha.
Ehe. Ila vizuri. Ehe. Sasa nikauliza vipi?
Ndio mimi nikakwambia hivi, yote mbili iko sawa.
Nikauliza vipi?
Yote iko sawa. Kivipi? Ya kwanza walimchukia.
Ehe.
Kwanza walimchukia, wakawa wamemuua kifo ya kumchukia ya kwanza chini. Alafu ya pili wakamuua kwa kutoa roho.
Sikutoa roho, akaito.
Akaitoa roho, mwili pasipo roho imekufa.
Mtu akitoa roho anakuwa amefanya nini?
Mtu
Anakuwa amefanya nini?
asipokuwa na roho amekufa.
Anakuwa amecommit nini? Anauliza, nisikilize.
Kwa hivyo Yesu akafa kifo ya bila kuwa na roho msalabani.
Niliulize. Naomba nisome andiko moja tu, 15:15 wa Korinto, alafu uondoke. Siwache nisome hilo andiko moja.
Aya 15.
Alafu acha ni yani acha mjanja. Amesema yote ni sawa. Yote iwezi kuwa sawa, ushindwe. Iwezi kuwa sawa. Huku alimuua akampeleka, huku ako msalabani hai. Tuamini gani?
Hatari.
Nani anaongea ukweli? Usiwe mjanja ndacha. Teremka.
Aya ni 15:15.
Wakorintho wa kwanza.
Wakorintho ni wa kwanza inasema, naam, sisi tumeonekana kuwa mashahidi wa uongo wa Mungu, kwa maana tulimshuhudia Mungu ya kuwa alimfufua Kristo ambaye hakumfufua.
Ehe. Naam. Ndio. Hey. Ndio. Mpe. Aha. Biblia inasemaje?
Kwanza hapo umesimamia, hakuna full stop.
Mpe mic.
Inasema tumeonekana, ngoja hata nisome. Tumeonekana kuwa mashahidi wa uongo kwa kumshuhudia Mungu ya kuwa alimfufua Kristo ambaye hakumfufua, ikiwa wafu hawafufuliwi.
Wa ndio. Ambaye ehe. Vizuri.
Na kama Kristo hakufufuka, na kama wafu hawafufuliwi, Kristo naye hakufufuka. Tuko pamoja eh?
Ndio.
Sasa naomba sasa tusome.
Vizuri.
Maana umesoma 15 15, asome 17.
Mpe. Vizuri.
Aya 17.
Na hujanijibu hata hapo juu, umesema tu tuende 17, twende tu.
Aya 17 inasema
Unajua hutaki kunijibu venye mimi nataka, lakini wewe jibu venye unataka. Mimi najibu tu, mimi ni mnyonge rafiki yangu, msome.
na kama Kristo hakufufuka, na kama Kristo hakufufuka,
Ehe. Hebu turudi nyuma hapa kidogo tafadhali tu wanaume. Najua ndio hamjui mkikuja, lakini naomba tu turudi kidogo. Mnajipata mmeshakuja. Ehe.
inasema na kama Kristo hakufufuka, imani yenu ni bure, mungalimo katika dhambi zenu.
Ndio? Mpe.
Hapa point iko hivi. Kama Kristo hakufufuka, imani yetu ni bure. Tungali katika dhambi zetu. Sawa eh? Kama hakufufuka. Sasa statement inaendelea ili tujue kama alifufuka ama hakufufuka. Asoma 20 sasa.
Oh, swali langu umeliruka.
Ndacha. Mpe maiki Ndacha.
Unakimbia nini?
Sikimbii, unasomewa. Mimi niliuliza nini?
Umesema hivi, andiko limesema hivi, tumeonekana kuwa mashahidi wa uongo wa Mungu kwa kumshuhudia Mungu ya kuwa alimfufua Kristo ambaye hakumfufua, ikiwa wafu hawafufuliwi.
Ikiwa wafu sasa hivi wafu wanafufuliwa.
Hawafufuliwi. Si kwanza Yesu amefufua weke kwa Qur'ani.
Anasema saa hii.
Si kwani wakati wa Yesu hawakufufuka?
Andiko hilo linaongelea wakati gani?
Hata sasa hivi wanafufuka. Leta mmoja hapa.
Ndio huyu ndio.
Sasa sikia.
Peana maiki asome. Peana maiki asome.
Ndio, lete.
Mwenye switi, mwenye switi, mwenye switi.
Mlete. Sasa mimi naomba hivi.
Ngoja, ngoja. Wewe ndio umesema kwenda hapo. Uwawe alafu ufufuliwe. Fanya faster. Umeona? Umemuona huyo? Sio wewe unasema mimi.
Soma 20.
Dacha, sikiliza.
Soma 20 sasa.
Sasa wewe utakufa, hawezi kuua huyu. Si mjanja, si atakuchukia.
Soma 20.
Atakuchukia. Rudia 15 15.
Hatari sana. Haya,
Rudia kwanza. Unijibu alafu twende. Dacha, umeniruka hivi? Yaani umeniruka tangu ukae kwa hiyo meza.
ameruka.
Umeniruka kabisa. Mara nikikuuliza mimi nataka niende. Mara ukiuliza mimi nataka niende. Nikakusubiri kidogo. Mimi nilikuuliza swali lingine. Sawa, wewe unataka kusema Yesu alifufuka katika wafu. Mimi nakuuliza, Yesu ile Biblia inasema ikiwa Yesu alifufuka hakuna kiama ya nini?
Inasema hivi, kama Kristo hakufufuka, hakuna kiama ya wafu.
Inasema kama Kristo alifufuka hakuna nini?
Haisemi hivyo.
Mpe arudie. Anzia twende. Rudia 16.
Inasema hivi, naam, sisi tumeonekana kuwa mashahidi ya uongo wa Mungu.
Ndio. Vizuri.
Kwa maana tulimshuhudia Mungu kuwa alimfufua Kristo, ambaye hakumfufua ikiwa wafu hawafufuliwi.
Safi. Mpe. Cha kwanza ikiwa wafu mpe maiki, teremka.
Hawafufuliwi.
Inasema maana kama wafu hawafufuliwi, Kristo naye hakufufuka.
Ndio. Mpe. Kuna wafu wamefufuliwa?
Si ndio?
Wa nani?
Nikupe haya.
Nauliza nani?
Ate nani? Si nikutoe hawa ya.
Mpe maiki ateremke.
Sikiliza kidogo. Unajua tusifanye usanii.
Usanii kwa studio. Hapa ni maneno ya Mwenyezi Mungu.
Wewe ndio wewe uko na usanii. Sikiliza, hapa ni maandiko tunaongelea.
Umeshaanza tena kukanyaga, unakanyaga.
Paulo, Petro, wote wamefufua watu.
Petro, Devo.
Sawa eh? Sasa mimi naomba anisomee 20.
Paulo.
Mada ishe.
Umesema Paulo.
Paulo amefufua. Paulo, Petro amefufua ndio.
Paulo. Kweli.
Sasa fanya hivi.
Kafufua nani? Si umesema kafufua, kafufua nani? Paulo.
Na nikisoma.
Paulo. Paulo kafufua nani? Kwa idhini ya nani?
Si ya Mungu.
Si usome kwa idhini ya Mungu.
Nisome kwa idhini ya Mungu. Matendo ya Mitume 19:11. Hiyo ni kama kuuliza polisi tia gas.
Paulo alifufua, si Luka. Mjanja. Dacha, unajua wewe nakwambia wewe ni mjanja sana. Kumbe tumekubaliana.
Yeye ameuliza alifufua kwa idhini ya nani?
Nani huyo?
19:11 Matendo.
Nani huyo?
Si ni Paulo?
Haya. Si Luka. Ni Paulo. Acha asome. Ati unasemaje? Hebu mpe. Kuna kitu umefanya hivi.
Luka ameandika habari za Paulo. Sasa wewe ile swali umeniuliza, ninakujibu na Matendo ya Mitume 19:11.
Oh. Unanijibu na Luka yani in short. Mpe maiki. Si Paulo. Si umeona venye ni mjanja?
Si Paulo, we
Si Paulo. Unaona yani Ndacha nakupenda kwa ukweli wako, ukiwa mwongo usiwe msaulifu. Umenijibu vizuri kwamba Paulo alifufua. Sasa hujanipeleka kwa Paulo, umenipeleka kwa nani?
kwa Luka mwalimu wake huyo.
Msome.
Inasema hivi, Mungu akafanya kwa mikono ya Paulo miujiza ya kupita kawaida.
Nani alifanya?
Mungu miujiza ya Paulo wapi kafufua?
Akafanya nini? Kupitia mikono ya nani? Si nimekujibu?
Kumbuka venye tuliulizana.
Haya, endelea.
Lakini huyo ni Luka, si Paulo tena. Twende. Umeshamaliza, wacha isomwe. Alafu Ndacha, mbona unakuwa mkali?
Inasema
Teremka.
Wewe unafanya hivi. Mimi nikienda kutoa andiko unasema huyo ni Luka. Sasa haja gani nikusomee kama ukubali?
Ndacha, mimi nimesema ama wewe ndio umesema?
Sikiliza, Matendo ya Mitume ni kitabu cha Luka.
Sasa ni mimi ama ni wewe?
Sasa sikia, anaandika habari za Paulo. Ni ukweli uongo?
Vizuri. Ni ukweli.
Sasa
Alizitoa wapi? Mpe maiki Ndacha.
alitoa wapi? 10:20 Mathayo.
Mpe. Luka alitoa habari za Paulo wapi? 10:20 Mathayo.
hatari.
Soma mahali alizitoa hizo habari.
10:20 Mathayo inasema hivi, kwa kuwa si nyinyi msemao, bali ni Roho wa Bwana yenu asemaye ndani yenu.
Ndio. Ndacha ambaye andiko imesomwa.
Andiko imesomwa.
Sasa Luka anaambiwa,
Wacha irudiwe kidogo alafu ndio uweke sawa.
Mmeshasikia, sio nyinyi msemao, ni Roho wa Mungu asemaye ndani yenu.
Ndio.
Kwa hivyo maneno Luka anasema si ya kwake, Roho wa Mungu anamuongoza.
Na tukiona ni ya Luka moja moja, Luka mpe maiki.
Ni ya Luka.
Unakimbia wewe muadharani, watajua ijazamu. Luka ni mpagani, daktari Antiokia.
Mpagani.
Yaani wewe kama kungekuwa na imprimatur hapo tungekuonesha Luka penye alianza. Luka ni nani sasa? Sikiliza Luka anasema nini?
Aya, Luka anasema hivi, moja ni moja.
Moja moja. Ehe.
Inasema kwa kuwa watu wengi wametia mikono kutunga kwa taratibu habari za mambo yaliyotimizwa katikati yetu, kama walivyotuhadithia
Ehe. Safi. Teremka. Sikiliza Luka anasema alihadithiwa. Hakuna roho alikuwa na Luka. Luka ni hadithi. Ndio.
kama walivyotuhadithia wale wenye mashahidi wenye kuyaona
Safi. Luka kwanza hajui Yesu, hakuona Yesu. Aha.
na watumishi na walile neno tokea mwanzo.
Ndio. Safi.
Nimeona vema na mimi nami
Pia na unaona pia Luka akaona na yeye Luka.
kwa kuwa nimejitafutia usahihi wa mambo haya yote.
Hey. Mpe. Luka anasema amefanyeje?
Anasema amejitafutia usahihi wa mambo hayo.
Kwa hivyo mambo ya Luka ilikuwa anafanya nini?
Kidogo hata wacha hata Kiingereza.
Si.
Si kidogo tu, mimi nataka tuende na wewe hivyo hivyo. Sawa eh? Kwa hivyo haya maneno ya Luka ni ya kutafuta.
Wacha nikuage tu basi. Haina tatizo. Kwa sababu mimi nimeona unataka mimi ukiniuliza najibu. Lakini wewe ikifika mimi nimeuliza hivi, Luka mwenyewe anasema maneno yake alikuwa anafanya nini?
Kwani ulikuwa unataka nikujibu aje? Ukutaka nikujibu na maandiko? Imesema nimejitafutia kwa usahihi.
Maneno ya Mungu inaweza kutafutiwa.
Haiwezi.
Ala, kwa hivyo Luka ongei maneno ya nani?
Haya. Qur'ani 68:44.
Hakuna Qurani hapo hapo kwa Luka.
Maneno ya Mungu haiwezi tafutwa.
Kwa Luka.
Naomba nisomee Qur'ani sasa.
Alafu wewe mwenye papi ni nini tatizo? Dacha maiki yako. Unasemaje kuna huyo jamaa mwingine mchungaji mwenzako ameondoka? Yule mwenye tai ama hamkuwa naye? Dacha subiri aga watu, Dacha njoo huku aga watu hapo. Nimekuambia nitakupigia simu nitaongea na kuhani director akiniambia tukuje muadhara tunakuja. Lakini nimeshukuru kwa muda wako pia. Nashukuru sana. Lakini pia Dacha unaambia watu ukiwa pale wewe ni mwalimu wasipige makelele tafadhali.
Haya, kwanza asante kwa kunipa microphone. Asante kwa mjadala wako. Mungu akujalie ukuwe Mkristo na Mkristo mzuri. Sawa eh? Sema inshallah. Haya, sema inshallah.
Haya, nataka nikuwe Mkristo lakini nataka Dacha unionyeshe Yesu alikuwa Mkristo wapi.
Haya, sasa mimi nimefurahia kuwa hapa na nimeona ni mkutano mzuri. Ile kitu ningeomba kama mngeweza. Asante. Kwa hivyo wakipanga wataniarifu. Kama tutaendelea na mjadala, tutaendelea na mjadala hata kama ni huko Tuesday kuendelea. Mimi niko tu bado Githurai hii na ninakaa hapa Githurai. Kwa hivyo usiwe na wasiwasi. Naam.
Kabla hujaondoka, kuna kitu moja inanisumbua. Umeniambia niwe Mkristo, si ni kweli? Umeniambia niwe Mkristo. Nikuwe Mkristo wa Sunday ama wa Sabato?
Kwanza hakuna Mkristo wa Sunday na wa Sabato. Galatia 3:28. Sisi tunakuwa mmoja katika Kristo, si siku na Sunday na Saturday. Tunakuwa Wakristo kwa kumwamini Yesu, si siku, sawa eh? Kwa hivyo Mungu akubariki ndugu yangu. Asante. Wacha niende, tukutane siku nyingine.
Unanikimbia kidogo kwa sababu utakuwaje Mkristo niende Saturday ama Sunday? Yaani nimeuliza mimi ni Mkristo. Kanisani yani niende Saturday ama Sunday?
Asante.
Yaani bado
Oh, unataka siku ya kwenda kanisa? Qur'ani 16:24. Nisome hii ya baruani hiyo. Sinataka siku ya kwenda kanisa eh? Qur'ani 16:24 hapo.
Aya 16:124 inasema hivi, audhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim.
Inasemaje? 124. Inasemaje? Inasemaje?
Inasema hakika hakika siku ya Sabato Jumamosi.
Hakika Basi siku ya Sabato ni Jumamosi.
kuja siku ya Sabato ni
Andiko umesema hapo Jumamosi.
wapi kwa Biblia Sabato ni Jumamosi?
Hii ni Qur'ani, atoe kwa Biblia sasa.
Hiyo ni Biblia. Chukua hiyo. Luka 23:52.
Luka
Luka 23:52. Hii ni Biblia gani?
23:52
Hii iko juu hii.
gani hii?
Hiyo.
Unataka hii?
Oh. Haya, soma basi hiyo hiyo basi.
Haya, 23.
Luka 23:52 inasemaje?
Inasema hivi, mtu huyo alikwenda kwa Pilato
Aha. Kuna mtu alienda kwa Pilato apewe mwili wa Yesu.
akataka apewe mwili wa Yesu, akaushusha, akauzinga sanda ya kitani, akauweka katika kaburi lililochongwa mwambani, ambalo halijalazwa mtu bado ndani yake.
Ndiyo, twende ambalo alafu
Inasema na siku ile ilikuwa siku ya maandalio,
inaitwa Good Friday, siku ya maandalio.
na Sabato ikaanza kuingia.
Kwa hivyo Yesu akifa leo, kesho yake ni Sabato. Kwa hivyo Yesu alikufa Ijumaa, Sabato ni Jumamosi. Kwa hiyo
Wapi andiko inasema Sabato ni Jumamosi?
Kwa Biblia siongeze.
Usiongeze. Subiri kwanza. Acha usiwe mkorofi. Pale kwanza isemi Friday, inasema siku ya maandalio. Sasa mimi sitaki unikimbie. Uliniambia short and clear. Takumbuka wewe tangu mwanzo. Kama hakuna kitu unasema hakuna. Andiko gani Sabato ni Jumamosi?
Kwa Biblia
kwanza, kitu ya kwanza, Qur'ani hutaki. Kwanza Qur'ani hutaki. Kwanza Qur'ani tayari ishasema ni Jumamosi na bado hutaki.
unatumia Qur'ani, anatumia Qur'ani
Sasa mimi nikasema hivi, kwa mujibu wa Wakristo, Wakristo wangapi ambao wanaamini Yesu alikufa Friday? Wote wanaamini hivyo, wote wanaamini hivyo. Sasa hiyo siku iko mbele hapo ya Friday inaitwa Sabbath.
Kwa hivyo kanisani mnasoma Qur'ani, sawa?
Ati Qur'ani?
Ndio inasema Sabato ni Jumamosi. Biblia ijui.
Haya kidogo. Qur'ani 68:44.
Wewe acha wewe, haki ya Mungu wewe. Mungu akusamee walai bilahi wewe. Wewe mjanja kweli. Omari, andiko kwa Sabato ni Jumamosi kwa Biblia hakuna.
Amna.
Walai ndacha ukijana wako pia nitakurudishia ukitoa hiyo andiko. Usafiri mzuri na ushindwe katika jina langu.
katika
Laba babu ushinde shamba la marakani Fanta bia straw.
Ribakiuna.
Aha, hebu tuone tusonge nyuma hapa kidogo. Yanafurahisha kweli. Unajua SDA wanasoma Qur'ani kwa kanisa. Si umeona wamekiri.
Anasoma Qurani
Andiko hakuna andiko Sabato ni Jumamosi kwa Biblia. Hakuna. Qur'ani peke yake ndio inajua Sabato ni nini. Na Ndacha amekataa kwa sababu alijua nataka tuende nimuulize kama anaamini Qur'ani.
Jumamosi.
Akajua ai, hapa nitakanyagwa hapa. Kwa sababu siamini Qur'ani lakini nataka initetee. Nimemuuliza nikikuwa Mkristo niende Jumapili ama Jumamosi, lakini kanikiria niende Jumamosi.
Mosi
Ina maana wa Sunday inna lillahi.
wa inna ilaihi rajiun.
Ndio huyo msabato, mpe maiki akae hapo kwanza. Ako nyuma yako. Nani? Musa.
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 mwalimu wake umemvalia ameenda.
Musa. Lakini Musa pia yeye atanifunza kidogo kwa sababu Musa umesikia nimeambiwa ni.